Biblia inasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na kwa magari yake na farasi zake. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu unasimama na ule mstari wa 14 unaozungumza na kusema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kichwa changu cha ujumbe kinasema nyamaza kimya lipo tumaini. Nyamaza kimya lipo tumaini. Tunapoangalia maneno haya tunaona hiki hakikuwa kipindi kizuri sana kwa Musa wala kwa wana wa Israeli. Kilikuwa ni kipindi kigumu. Wakati huu ndio ule ambao ukisoma kwenye Kutoka hiyo sura ya 10 na ule mstari wa 28, Farao alipokuwa anamtishia Musa, anamwambia Musa, siku utakaponiona uso utakufa. Kwa hiyo anaondoka na Musa naye akamwambia, na mimi sitakuona uso wako tena. Kwa sababu Musa alijua huu ni wakati wa kunyamaza kimya mbele ya Farao ili Bwana akapate kujitukuza, ili Mungu akapate kuonekana. Maana anajua tumaini la kutoka mikononi mwa Farao lipo, na njia ya kutoka mikononi mwa Farao ina Mungu mwenyewe. Maana amesema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona vile ambavyo yalikuwa ni maneno ambayo yalimtisha sana Musa Farao, kwamba vile aone hofu, sio aone mashaka kwamba nikitoka mbele yake sitamuona tena, ina maana anakwenda kufa. Lakini Farao alijua, Musa alijua mimi sintakufa, ila kile Mungu atakifanya juu ya Farao ninajua hakika hatutaonana naye tena. Na ukifuatilia vizuri habari hizo, ilikuwa hivyo hivyo kwamba hawakuonana tena. Maana hata alipojaribu kumfuatilia na kutuma kile kikosi kizito kwa ajili ya kuwafuatilia wana wa Israeli walipokuwa wanaondoka zao, kwa sababu yalikuwa ni majira ya Bwana, kwa sababu ulikuwa ni muda sahihi wa Mungu. Bwana alikuwa anawapigania watu wake. Mungu alikuwa anawatoa watu wake kutoka kwenye nchi ya utumwa. Bwana anakwenda kuwapeleka kwenye tumaini ya nchi ya ahadi yenye maziwa na asali, alikokuwa amekusudia kuwa mwisho wao. Wakati huu Musa alikuwa analo tumaini ndani yake. Kwa hiyo alinyamaza kimya, hakutaka majibizano kwamba ukiniambia sitakuona tena unamaanisha nini? Musa alijua hayo maswali Mungu atayajibu mwenyewe. Maana mwenye majibu sio mimi, Mungu ndiye ana majibu. Kuna mahali hatupaswi kuongea, kuna mahali tunapaswa kunyamaza. Kama neno la Bwana limesema neno juu yetu, tunapaswa kutulia ili Mungu akatutetee, ili Mungu akatupiganie, ili Mungu akajitukuze, ili Mungu akatuonekanie, ili Mungu akatimize mapenzi yake. Haleluya! Maana sisi tunavyoona sivyo anavyoona Mungu. Njia zetu zina Mungu, njia za kutoka, njia za kuingia, njia za mafanikio, baraka zetu zinakaa kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunapaswa wakati tunapokutana na mambo, usistak, usisimame, tulia kimya, mgoje Bwana, mgoje Bwana, maana muda mwafaka ukifika, hayo yanayokutishia hutakutana nayo tena. Utayacheka ukiwa ng'ambo ya pili na kusema nimemuona Bwana na yeye amekuwa Ebeneza wangu. Haleluya! Utasema nimemuona Bwana.
Na yeye amekuwa Ebeneza wangu. Maadui zako wanaweza wakakuchukulia poa, wanasema vijana, usinichukulie poa. Na wewe unaweza ukamwambia adui usinichukulie poa. Unaweza ukawaambia wapinzani wako usinichukulie poa. Unavyoniona mimi katika mwonekano huu wa kinyonge sivyo nilivyo. Aliye ndani yangu ni mkuu na mwenye nguvu. Akiamua kukuonyeshea atakuonyeshea kweli. Haleluya. Kwa hiyo asikuchukulie poa. Farao alitaka kumchukulia poa Musa. Lakini Musa alijua ana Mungu. Musa alijua ana Mungu. Na muda wa Mungu ukifika anakutana na neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa alipopewa ule mwongozo na Bwana kwamba ninyi huu muda sio wa kwenu, chochote chaweza kutokea, lakini kinachowapasa nimesema mtanyamaza kimya. Kwa hiyo ule mwongozo kutoka kwa Bwana ulimsaidia Musa na wana wa Israeli kushinda changamoto walizokutana nazo. Iliwasaidia kufahamu ya kwamba yuko Mungu ambaye akisema anasema. Kwa hiyo mwongozo ulipaswa kufuatwa na wana wa Israeli na Musa wa kunyamaza kimya. Kunyamaza kimya ni majibu wakati unapopitia kwenye mambo magumu. Mwambie rafiki yako uliyekaa naye, kunyamaza kimya ni majibu wakati unapitia kwenye mambo magumu. Kwa hiyo nyamaza kimya, hata kama ni jambo gumu linakuumiza, hata kama ni jambo gumu ukiliona linakutishia usalama, lakini yuko Mungu ambaye anasema njia zangu ni za juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu ni ya juu kuliko mawazo yenu. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Mtanyamaza kimya nami nitawapigania. Jua hilo kwamba kunyamaza kimya ni majibu wakati unapitia kwenye mambo magumu. Usinungunike, usilalamike, usije ukakutana na balaa iliyofanya wana wa Israeli wazunguke muda mrefu jangwani. Kunyamaza kimya kutafanya majibu ya Mungu yaje upesi kwako. Kutarahisisha njia ya Mungu ya wewe kufikia hitaji lako. Itarahisisha njia ya Mungu ya wewe kukutana na mahitaji yako. Itarahisisha wewe kukutana na haja ya moyo wako. Ukinyamaza kimya utasababisha mbingu zisimame pamoja na wewe. Usibebe mtu moyoni, usisimame na mtu moyoni. Simama na Bwana, tulia kimya. Bwana atafanya njia pasipo na njia. Maana yeye hafundishi cha kufanya, anajua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuyaone matokeo machache ya kunyamaza kimya. Matokeo machache ya kunyamaza kimya. Tokeo la kwanza ni lazima ujue kwa hakika ya kuwa Bwana yuko pamoja na wewe. Ni lazima ujue kwa hakika katikati ya jambo hili gumu, katikati ya jambo hili zito, Mungu yuko pamoja na mimi. Maana yake ni kumruhusu Mungu atende kwa niaba yako. Ukijua Bwana yuko pamoja na wewe, hapana shaka. Mungu ni Mungu atusaidiae. Mungu ni Mungu atuponyae. Ni Mungu aliye karibu. Anasema kwenye neno lake, mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu niliye mbali. Ukijua Mungu aliye karibu wala si Mungu aliye mbali yuko pamoja na wewe, hakika yake Mungu atatenda mambo makubwa. Tunapopita kwenye changamoto, migogoro, vita vya maisha haya, nyamaza kimya. Maana kimya chako kitaonyesha imani na utegemezi wako kwa Mungu. Haleluya. Kimya chako kitaonyesha imani ulionayo kwa Mungu isiyo na mashaka, na vile unavyomtegemea Mungu kwamba yeye ni Mungu mwenye majibu ya kila jambo ninalolipitia, atafanya. Na kama si kwa sasa, hata kama ni kwa kesho, hata kama ni kwa mwaka ujao, lakini ninajua Bwana atatenda.
Ninachojua Bwana hata niache niendelee kuumia hapa. Yako majira sahihi yanakuja, nitakuwa kitu ingine, nitakuwa mtu mwingine, sitakuwa hivi nilivyo milele. Yako majira yajayo mbele yangu ya kufurahisha moyo. Kuna siku Bwana atanyanyua nafsi yangu iliyoinama, nitacheka. Kuna siku na mimi nitasimama katikati ya kusanyiko, nitasema Bwana amekuwa Ebeneza wangu, Bwana amenisaidia, Bwana amesimama na mimi. Haleluya! Wewe jua kwa hakika ya kwamba Bwana yuko na wewe. Na kama Mungu yuko pamoja na sisi, anasema dunia na vyote vilivyomo ni mali yake. Kwa hiyo kila tunachokihitaji, majira ya Bwana yakifika, kila kitu kinakuwa sawa. Haleluya. Yesu akiwa enzini tunaimba mambo yote sawa. Na kama mambo yote sawa, kila jambo, mhubiri anasema kila jambo na majira yake chini ya nini? Ya jua. Kwa hiyo hauruhusiwi kama mwana wa Mungu. Ukijua Bwana yuko pamoja na wewe, usikate tamaa. Wewe nyamaza kimya wakati wa pito lako. Sema nitabaki magotini, nitamlingana Bwana kama mwanamke Hana alivyomlingana Hana wakati wa manyanyaso mengi ya mama Penina, ya dada Penina au mke mwenzake Penina. Lakini alijua, mimi najua, namjua Mungu na ninajua majira ya Bwana yapo kwa ajili yangu. Kinachonipasa ni kunyamaza kimya. Sina sababu ya kujibizana na Penina, nitanyamaza kimya maana Bwana analo jibu kwa ajili yangu. Haleluya. Na aliponyamaza kimya Hana, Samueli alitokea. Aliponyamaza kimya, Mungu alimuonekania. Hakuwa na neno na maneno na watu, yeye alitulia miguuni kwa Bwana, akajua wa kumiminia moyo wangu ni Mungu, wa kumwambia haja yangu na maumivu yangu ni Mungu, maana yeye anajua saa ya kukomesha haya. Na yalipotokea, Mungu alifanya jambo la ajabu sana. Mungu atafanya jambo la ajabu sana katika maisha yako. Wewe nyamaza kimya, majira yakifika, kila mtu atashangaa, kila mtu atashangilia, kila mtu atamtukuza Mungu pamoja na wewe. Usiwe miongoni mwa wakatisha tamaa mwenzako anapopita. Usiwe miongoni mwa wakatisha tamaa mwenzako anapokutana na jambo. Uwe mtu ambaye utambeba na kumuinua. Uwe mtu wa kufurahia yale mema ambayo mtu anayefanya kwa ajili ya Mungu, maana anajua Mungu yupo nami, sitaogopa. Kuna saa Bwana atanifikisha mahali stahiki. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa na vita, migogoro au changamoto, kimya kinaonyesha imani na utegemezi kwa Mungu. Kwa hiyo badala ya kupambana, we mwachie Mungu. We mwachie Mungu. Haleluya. Maana Biblia inasema vita si vyenu, vita ni vyangu mimi, vita ni vya Bwana. Na kama unajua vita ni vya Bwana, mwachie Bwana. Ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Haleluya. Atakupigania. Lakini tokeo jingine la kunyamaza kimya ni lazima kuepuka maamuzi ya haraka yasiyo na hekima. Lazima kuepuka maamuzi ya haraka au yasiyo na hekima. Kimya hutusaidia tusifanye uamuzi wa haraka katika hasira au hofu. Kimya hutusaidia tusifanye uamuzi wa haraka katika hasira au hofu. Ukinyamaza kimya, utajua jibu la kusema au neno la kujibu wakati mambo ni makali, wakati mambo ni moto, wakati changamoto hiyo imekugusa, wakati changamoto hiyo imekusanya nguvu ya kukusukuma nje ya imani, wakati changamoto hiyo imechukua nguvu ya kukunyakua kutoka kwenye mikono salama ya Mungu, utakuwa na hekima katika kujibu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kimya hutusaidia tusifanye uamuzi wa haraka katika hasira au hofu. Lakini pia Hutuweka katika nafasi ya kutafakari kabla ya kutenda na kusema. Ndio maana nasema ni lazima kuepuka maamuzi ya haraka, kwa sababu hicho kimya kitatuweka katika nafasi ya kutafakari kabla ya kutenda, kabla ya kusema. Unaweza ukasema neno ambalo kesho huwezi kulirekebisha, kesho huwezi kulibadilisha, lakini inakuwa na kesho yako ngumu, iliyobeba maumivu, iliyobeba uchungu, iliyobeba kushindwa kutoka kwenye jambo fulani kwa sababu ya haraka. Kwa hiyo basi tunapaswa tusiwe na haraka. Bwana Yesu atusaidie. Kunyamaza kimya kuna matokeo. Lakini tokeo la tatu la kunyamaza kimya ni kukaza imani ya ndani. Ni lazima kukaza imani ya ndani. Wakati umeamua kunyamaza kimya, maana yake sio kwamba huyaoni maumivu, sio kwamba hayo mambo hayakuhusu, sio kwamba hayakugusi, lakini kitu ambacho unakitamani ni kukaza amani yako ya ndani ambayo ni katika Mungu, isinyang'anywe, isiondolewe, tumaini lako lisifubaishwe na chochote. Kwa hiyo kunyamaza kimya kutakusaidia kukaza amani ya ndani. Yesu akasema, amani yangu ninawapa, wala si kama ulimwengu utoavyo. Amina jamani. Amani ya Kristo, Biblia inasema na iamue mioyoni mwenu. Kwa hiyo ile amani, kule kunyamaza kimya kuna kaza amani yetu ya ndani. Unakuwa na utulivu, moyo wako unaendelea kuchangamka. Unajua hili nalo litapita, na utaliambia wewe nawe utapita, hutaishi na mimi milele. Hapa duniani ninapita, hata kama saa yangu ya mimi kutaka hiki ni hii, lakini muda mtimilifu wa Mungu unakuja. Kwa hiyo wewe usinisumbue, hutaambatana nami mpaka mbinguni. Mimi najua yuko Mungu wa kunipigania mapigano yangu. Haleluya! Yuko Mungu wa kunisaidia. Mambo ya Nyakati wa Pili 32 mstari wa 7 na wa 8 unazungumza maneno hapo kwamba kwao kuna mkono wa mwili, lakini kwetu uko mkono wa Bwana kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Wakati unasema hayo na kuyakiri hayo, amani ya ndani inazidi kuwa kubwa, unaimarika ndani, moyo wako unabebwa katika nguvu isiyotikisika. Unayaona hayo mengine kama hayapo, lakini Mungu yupo kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Inakaza imani ya ndani. Unaponyamaza kimya, usiruhusu mashambulizi. Kunyamaza kimya wakati wa machafuko kunasaidia kudumisha utulivu wa moyoni na akili. Kunyamaza kimya wakati wa machafuko, wakati wa hizo changamoto, kunasaidia kutuliza, kudumisha utulivu wa moyoni na wa moyo na akili. Kwa hiyo inatufanya kuwa na amani hata katikati ya dhoruba. Amani inakuwepo, utulivu unakuwepo, kwa sababu ninajua Mungu yupo kunisaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninachojua ni kwamba nitafanya maamuzi yaliyo sawa kwa sababu Bwana amenipa kutulia. Ukiwa na utulivu unapata neema, ufahamu wako unalishwa mema, unapata na nafasi ya kumsikiliza Mungu, unapata na nafasi ya kusikiliza Roho Mtakatifu akikunongoneza neno, akikupa shauri, akikupa maongozi, akikupa maelekezo, kwa sababu ndani yako kumejaa utulivu. Unajua bahari ikiwa imechafuka hakuna kinachoweza kufaa kuwepo hapo, si ndio? Lakini kukiwa na utulivu, kikao shwari, kila mtu anatamani hata kupita kando kando na hata kwenda hatua ya mbele zaidi. Lakini thubutu wakati imechafuka ujidai kwamba unaweza kwenda mbele zaidi, inaweza ikakupiga ukaharibikiwa. Lakini unapokuwa na utulivu wa ndani, unaweza ukapenya ngome ya adui. Unaweza ukapenya ngome ya adui. Unaweza ukavuka viunzi anavyokuwekea adui vya kukusukuma mbali na Mungu. Unaweza ukazimiliki baraka zako. Amani na utulivu inapokuwepo ndani, huwezi kumkosea Mungu. Kwa hiyo nyamaza kimya wakati wa mambo magumu. Haleluya. Nyamaza kimya unapokutana na dhoruba na tufani. Nyamaza kimya.
Kunyamaza kimya ni majibu. Lakini pia tokeo lingine unalolipata unapokuwa umenyamaza kimya, hutufanya kushuhudia uweza wa Mungu. Kunyamaza kimya kutatufanya kushuhudia uweza wa Mungu. Maana yake utakuwa na ushuhuda. Utasema vile Bwana amekuvusha, utasema vile Bwana amekuokoa, utasema vile Bwana amekusaidia, utasema vile Bwana amekupigania, utasema matendo ambayo Mungu ameyafanya na yatamuinua ndugu mwingine na mwingine na mwingine atatiwa moyo. Haleluya! Inatufanya tushuhudie uwezo wa Mungu. Mungu alipotenda kwa niaba ya Waisraeli kwa kuwatenganisha bahari ya Shamu, kimya chao kilikuwa nafasi ya Mungu kuonyesha uweza wake. Hivyo kimya kinaweza kuleta miujiza isiyotarajiwa katika maisha yetu. Kimya kinaweza kikasababisha miujiza isiyotarajiwa katika maisha yetu. Kuvuka kunakuwa yakini, kuvuka kunakuwa salama, kumiliki na kutamalaki kuna kuwepo, na kushinda sauti za kukata tamaa kuna kuwepo. Bwana Yesu atusaidie. Neema ya Mungu inaweza kutuvusha. Neema ya Mungu inaweza kutusaidia. Neema ya Mungu inaweza kututetea. Neema ya Mungu inaweza kutupeleka mbali. Neema ya Mungu inaweza kutusaidia tunapokuwa tumetulia. Wapendwa, utulivu katikati ya mambo magumu, Mungu anaweza kutokeza njia pasipo na njia. Hata kama unapita kwenye jambo gumu kwa sasa, nataka nikwambie wewe, nyamaza kimya, muujiza wako upo. Mungu atafanya. Tumaini lipo la wewe kufikia ndoto zako, maana majira ya Mungu yakifika yamefika. Muda wa Mungu ukifika hakuna anayeweza kuzuia. Mwimbaji mmoja akasema hakuna mtu anaweza kuzuia upepo kwa kanzu. Haiwezekani. Hawezi kuyazuia upepo kwa kanzu, wala huwezi kuyazuia mafuriko. Yanapokuja mafuriko ya baraka zako, yanakupata wewe mwenyewe. Unakutana nayo na Mungu anakusaidia, na Mungu anajitambulisha kwako, na Mungu anakutambulisha kwa watu kwamba huyu siye yule mliyekuwa mnamuona. Huyu ni mtu ambaye amevuka viunzi, ameshinda. Kwa hiyo unasema jamani, Bwana amekuwa Ebeneza kwangu. Unakuwa na ushuhuda, unakuwa na maneno ya kutia moyo, unakuwa na maneno ya kufariji, maana wakati ulipokuwa unapita hukumbeba mtu kwenye shida yako. Shida yetu kubwa wakati tunapitia, tunataka tuwaburuze waliopo wasiokuwepo kwenye shida yetu ili wawepo. Tunachelewa. Tunachelewesha muujiza. Nilipopita mimi wanajua ninaumwa, sio wewe, lakini huko kwingine huko nilipougua hakuna mtu alikuja kunitazama. Wanapendaga tu kuniona hapo, lakini nimepita kwenye pito langu na nilituma ujumbe kabisa, wakafahamu shemasi anajua, mzee anajua, sijui kiongozi anajua, fulani na fulani wanajua, lakini hakuna aliyeweza kunisaidia. Wewe ni saa yako, pita tu. Maana ukimaliza wewe utasema Mungu amekuwa Ebeneza, Mungu amenisaidia, nimemuona Bwana, maana amenitembelea wakati wa taabu yangu, maana amenishika kwa mkono wa kuume wa haki yake, maana amenisaidia, ametembea na mimi. Utakuwa na ushuhuda ukinyamaza kimya. Hallelujah. Utakuwa na ushuhuda ukinyamaza kimya. Usimuingize mtu asiyekuwepo kwenye jambo lako, utachelewa. Acha Mungu apite na wewe. Acha akija umtie moyo, umwambie Bwana amenisaidia. Rafiki, ninapita lakini Mungu anapita na mimi. Kama nilikuwa nimejipanga nije nikutie moyo, badala ya wewe mimi nikutie moyo, wewe unanitia moyo. Unaniambia jamani, hata katika hili mimi ninamuona Bwana.
Hata katika afya yangu hii iliyonyong'onyea, lakini bado ninamuona mwana. Huwezi amini, Mungu ananisaidia. Ni kama nimebebwa, ni kama ninavushwa. Katika mwili naonekana mnyonge, lakini huku ndani ni jabali. Lakini humu ndani nina Mungu. Lakini humu ndani ninalo faraja. Tumaini langu lina nguvu, lina kilo zote, maana Bwana ananisaidia. Ukitoka pale unasema, yani nilikwenda nikamtie moyo. Lakini ngoja nikuambie rafiki, nilitiwa moyo na yule mama mpaka nikaogopa. Alinitia moyo yule ndugu mpaka nikashangaa. Nilikwenda kwa aibu zangu nikianza kujipanga, samahani ndugu, kwa sababu hatukupata nafasi. Unajua tena mambo ni mengi na shughuli zimekuwa nyingi, nilikosa muda kazini, nilipata 1 2 3 nikashindwa kuja kukuona. Lakini alinizimisha. Sikuweza kumtenda Mungu dhambi wala kujitetea. Alisema Bwana amenisaidia. Alafu unasema nilisimama tu kuomba naye kama vile kumshukuru Mungu, na baada ya yale maombi Bwana alimuinua, kwa sababu alitembea akiwa amenyamaza kimya, anajua mimi najua mtetezi wangu yu hai, na hatimaye atasimama katika nchi. Haleluya! Wakati wa Ayubu walalamikaji wakubwa walikuwa ni marafiki, lakini Ayubu alijifunza kunyamaza kimya wakati wa mapito yake. Hata mpenzi wake wa karibu mama alipoanza kumwambia, ndugu Ayubu, na majibu haya mume wangu kipenzi, mimi sio wa watoto, mimi sio wa mifugo, mimi sio wa hili, hata ngozi na sura yako sio Ayubu. Huyu Mungu ni Mungu gani? Ayubu alinyamaza. Alipoinua macho akamwambia, we usiwe miongoni mwa watu wapumbavu. Je, tupate mema tu, mabaya yawe kwa nani? Hata wakati wa mabaya Mungu yuko na sisi. Hata wakati wa mabaya Mungu yupo kutuinua. Hata wakati wa mabaya tutamtukuza Mungu kwa matendo yake makuu. Hata wakati wa mabaya Mungu analeta suluhisho la changamoto yako. Hata wakati wanaona watu unakwenda kufa, kumbe ndio unakwenda kusitawi. Nyamaza ya Ayubu ilitengeneza ngozi mpya. Nyamaza ya Ayubu ilileta watoto wapya. Nyamaza ya Ayubu ilirudisha heshima, bado akawa mtu mkuu katika nchi ya Usi. Jina la Bwana libarikiwe. Bado inawezekana hata kwetu leo, tukinyamaza kimya, tutashuhudia, tutakuwa na mambo ya kusema kwa habari ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukinyamaza kimya, bado Mungu atatusaidia, bado Mungu atatutetea, bado itaonyesha vile ambavyo tunampenda Mungu na kwamba tunamtegemea Mungu na kwamba Mungu amekusudia kujitukuza kupitia yale mambo ambayo tunayapitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu watayashuhudia matendo ya Mungu. Lakini pia kimya chetu mbele za Bwana, matokeo yake hutufanya kujifunza kutegemea na kuamini mpango wa Mungu. Hutupasa kujifunza kutegemea na kuamini mpango wa Mungu, ama kusubiri wakati wa Mungu. Kimya hutufundisha subira na kutokuwa wepesi wa kulalamika. Lakini pia hicho kimya tunachojifunza katika kumtegemea Mungu na kuamini mpango wa Mungu hukaza tabia ya kujisalimisha kwa Mungu kikamilifu. Hukaza tabia au hujenga tabia ya kujisalimisha kwa Mungu kikamilifu, kwa sababu tumeamua kujifunza kumtegemea na kuamini kwamba mpango wake ni mpango wa milele. Yeye siye Mungu wa kutuacha wala sio Mungu wa kutupungukia. Ni Mungu anayetoka na wanaotoka. Haleluya! Ni Mungu anayeshughulika pamoja na watu wake, maana ni Mungu ambaye amejipanga kututetea na kutupigania mapigano yetu. Kwa hiyo wakati tumenyamaza kimya, wakati tunaendelea kuvumilia na kumtegemea Mungu, mpango wa Mungu unatusaidia sisi ama unatufundisha subira, lakini inatukaza ama inatusaidia kutengeneza tabia ya kujisalimisha kwa Mungu zaidi, kwamba Mungu atafanya, kwamba Mungu ataonekana, kwamba Mungu atajidhihirisha, kwamba Mungu atajifunua, kwamba Mungu atatengeneza njia pasipo na njia. Yuko Mungu atakayejitukuza. Lakini pia kunyamaza kimya, tokeo lake jingine ni kielelezo cha ukomavu wa kiroho. Kunyamaza kimya ni kielelezo cha ukomavu wa kiroho, kwamba nimemjua Mungu, yeye ni Mungu. Nakumbuka siku moja nilikuwa ninaomba, nimejifungia, nikawa namuomba Mungu, namuuliza Mungu kwa habari ya mambo fulani fulani. Wakati nimetulia, nipo kwenye hali ya maombi, nilisikia sauti kama mtetemo usio wa kawaida. Mungu akasema na mimi, mimi sina historia ya kuacha mtu, lakini nina historia ya kuachwa. We, niliogopa, nilishtuka, nikasema Mungu utusamehe. Kumbe wewe huna historia ya kuacha mtu, ila una historia ya kuachwa. Nikasema Mungu, naomba unisaidie kukutegemea. Nikasema Mungu, naomba nionyeshe ukomavu wangu wa kukujua, ili nisiingie kwenye balaa ya kukuacha, nisiwe miongoni mwa hao wanaokuacha wakati wa nyakati ngumu, kwa sababu tunashindwa kufahamu ya kwamba yuko Mungu mbinguni atusaidiaye, yuko yeye asiyetuacha, yeye yuko asiyetupungukia. Anasema nitakuwa Mungu wako, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, nikikwambia usiogope. Mungu, nipe kuwa mkomavu, nipe kujua mimi sio mtu wa kurushwa rushwa na upepo wa elimu, kwamba yupo huko yuko huko. Nitulie hapa jamani, hapa yuko Mungu kwa ajili yako. Jamani, hapa yuko Mungu kwa ajili yako. Jamani, hapa yuko Mungu kwa ajili yako. Nyamaza kimya, hata kama liko jambo limekaa vibaya, bado mngoje Bwana mahali hapa, chini ya nabii na mtumishi wako Mchungaji Samuel, mambo makuu yatatokea. Haleluya, haleluya. Usihangaishwe, usipelekwe huko na huko, we tulia, sema mimi nitamuona Bwana hapa, maana kumbe yeye hana historia ya kuacha mtu, ila ana historia ya kuachwa. Na mimi sitaki nimwache Mungu, nataka nikamatane na Mungu, nataka nitembee na Mungu, nataka Mungu ajidhihirishe, nataka Mungu ajitambulishe, nataka Mungu ajifunue, nataka Mungu aone ya kwamba mimi nimekuwa mkomavu, ninamjua yeye. Mtu anayeweza kunyamaza badala ya kulipiza, kulalamika au kuogopa huonyesha imani iliyojaa ukomavu na nguvu ya kiroho, kwamba yeye anaweza akategemewa, kwamba yeye anaweza akawa msaada, kwamba yeye anaweza akawasaidia walio wengi. Unajua, ngoja nikwambie, kila mwamini ana kundi nyuma yake, ana watu nyuma yake. Kwa hiyo ukiwa dhaifu, una watu dhaifu nyuma yako. Ukiwa na nguvu, una watu wenye nguvu nyuma yako, kiasi kwamba hata ukifika mahali umechoka, kwa sababu walioko nyuma yako ni watu wenye nguvu waliokuwa wanakufuata, watakupushi, utaendelea mbele. Haleluya! Onyesha ukomavu wako kwa kunyamaza kimya. Onyesha uimara wako wa kiroho kwa kutulia hata wakati wa mambo magumu. Wamesema si wamesema? Waswahili wanasema watasema mchana, usiku watalala. Hata kama aliyesema ni mpendwa, we nyamaza kimya.
Maana mtetezi wako yu hai. Kuna siku atasimama, na vita si vyetu. Biblia inasema vita ni vya Bwana. Atasimama kupigana upande wako. Utatoka ukiwa shujaa. Utatoka ukiwa shujaa. Utatoka ukiwa shujaa. Utatoka ukiwa mtu uliyeimarika kiimani, mwenye kifua kipana. Haleluya. Haleluya. Nikwambie mtakatifu wa Bwana, tunasafiri. Yesu akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini nijipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Na imani tuliyo nayo ni ya kushinda ulimwengu. Imani ya kumjua Mungu tuliyo nayo sisi ni ya kushinda ulimwengu, sio ulimwengu kutushinda. Na hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, lakini tumo miongoni wenye imani, mwa wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Ndivyo Biblia inavyosema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo onyesha kielelezo cha ukomavu wa kiroho unapopitia mambo magumu. Onyesha kielelezo cha ukomavu kwamba mimi najua kwa Mungu inapatikana, kwamba mimi najua Mungu atatenda, kwamba mimi najua Mungu atanisaidia, kwamba mimi najua sitakaa hivi milele. Yako majira Bwana anayonitengenezea, na siwezi kutupa kitumbua changu kwenye mchanga. Kikishaingia kwenye mchanga kinalika. Kwa hiyo nitakishikilia ili kinifae. Amina. Amina. Onyesha ukomavu wako katika kunyamaza kimya, kwa sababu Mungu anaweza kufanya yale tusiyoyaweza sisi. Mungu anaweza kutengeneza njia pasipo na njia. Wapendwa katika Bwana, tunapaswa kunyamaza kimya kama wana wa Israeli walivyonyamaza kimya. Mungu akawavusha, Mungu akawapigania, Mungu akawatetea, alafu Mungu akawashindia na kuonyesha ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na wao. Bwana atusaidie ili tuweze kuwaona wakiwa wamezama, ili tuweze kuona maadui wakiwa wameshindwa. Lazima tufike mahali tujue ya kwamba sisi tunapaswa kunyamaza kimya, maana majira ya Mungu yapo kwa ajili ya jambo langu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa habari ya uzao wangu, kwa habari ya watoto wangu. Saa ya Mungu ipo na Mungu atafanya. Mungu atatenda. Haleluya. Kama ni watoto, mimi sijazalia dunia, sijazalia jehanamu, sijazaa walevi. Najua Biblia inasema watoto wa wenye haki wataokoka. Najua Mungu atakutana nao, najua Mungu atawasaidia, najua Mungu atawabadilisha tu, najua watapotea, najua watafikia mwisho mbaya, maana Mungu yupo kuwavusha na kunivusha na uzao wangu. Haleluya. Simama ukiwa na Bwana, tumaini lako likiwa limenyanyuka, maana Mungu yupo kukusaidia, Mungu yupo kukupa neema. Bwana Yesu atusaidie. Mungu atupe neema. Mungu atuvushe. Mungu atutendee mema. Sasa ili uweze kubaki ukiwa kimya, mambo makuu ya kufanya ni haya. Ili uweze kuimarika na matokeo yaweze kuonekana, lazima uwe mtu wa maombi. Lazima uwe mtu wa maombi ili matokeo yaweze kuonekana unapopita kwenye mambo magumu. Lazima uwe mtu wa maombi. Uwe mtu unayemjua Mungu na kuamini ya kwamba Mungu atatenda, Mungu atafanya. Hatukai kizembe kwa sababu tunakaa kimya. Lazima shughuli ya kuomba, lazima shughuli ya kumwamini Mungu itokee, lazima Mungu akatende. Baki magotini, Mungu atafanya njia pasipo na njia. Lakini jambo la pili, jaa neno la Mungu. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Lakini neno la Mungu Anasema nimeliweka neno lako moyoni, nisije nikakutenda nini? Dhambi. Neno la Mungu litakufundisha, litakupa uelekeo, litakusaidia, utafika mwisho mwema ukiwa salama, maana umenyamaza kimya ukimngoja Bwana. Uwe mtu wa neno. Unapokuwa kwenye pito, soma historia, waangalie waliotangulia, walipopita kwenye haya mapito walikuwaje. Kina Paulo akapigwa akasema, mwilini mwangu nimechukua chapa zake Yesu, si mimi ninaishi, ni Kristo ndani yangu. Haleluya! Wafikiri hao neno la Mungu ni kwa nini wao walivuka kwenye nyakati ngumu kiasi hicho? Kwa nini mimi nisivuke? Waliokolewa kama mimi, walikiri habari ya imani kama mimi, walitembea na Bwana kama mimi, hata mimi nitashinda, hata mimi nitavuka. Soma neno la Mungu litakupa uelekeo. Lakini jaa Roho Mtakatifu. Jaa Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu utapata nguvu mpya. Ukijaa Roho Mtakatifu utapata nguvu mpya. Utavushwa na Bwana. Bwana atakutetea. Bwana atakupigania. Nguvu ya Mungu itakuwa juu yako. Neema ya Bwana itakubeba. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu atakutia moyo wakati unakutana na hayo mambo. Lakini nimenyamaza kimya. Unamwambia Bwana, maumivu ni mengi, hali ni ngumu kiasi hiki, lakini najua utafanya njia pasipo na njia. Jaa Roho Mtakatifu. Ukitoka hapo, wakati umeumimina moyo wako mbele za Bwana, umelala kama ni kwa tumbo, umepiga magoti, umesimama, sijajua mazingira yatakuwa ya namna gani, lakini Roho Mtakatifu apate nafasi. Nakwambia baada ya kunyamba, ya kulia kilio hicho, Roho Mtakatifu ataachilia nafsi yako burudani. Utatoka mbele za Bwana ukiwa jasiri na shujaa, mwenye matumaini mapya, sio yule, ni mwingine katika Kristo Yesu. Maana Roho Mtakatifu mfariji amechukua nafasi. Acha Roho Mtakatifu akusaidie wakati unapopita kwenye mapito yako magumu. Jaa Roho Mtakatifu. Wakati umenyamaza kimya kwa sababu ya changamoto hizo, jaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, hutalaumu, hutalaumiwa, hutalaumika, lakini Mungu atasimama na wewe kwa namna isiyo ya kawaida. Naomba tusimame. Ora moshaka. Kaa kimya, lipo tumaini. Haijalishi unapita kwenye jambo gani kwa sasa. Haijalishi mambo yaliyojipanga mbele yako yamekukatisha tamaa kiasi gani. Haijalishi mambo unayokutana nayo yanasema kwa nguvu kiasi gani. Haijalishi atazungumza kama Farao na kumwambia Musa, unapotoka mbele yangu hatutaonana na wewe. Musa aliyekuwa amemtegemea Mungu akasema, ni kweli sitaonana na wewe tena, maana Bwana amesema atatupigania na sisi tutanyamaza kimya. Na mimi asubuhi ya leo ninakuambia Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Iko bahari mbele yako, lakini Bwana anakwenda kukuvusha. Hayo mambo magumu ambayo unakabiliana nayo, lakini Bwana anakwenda kukutengenezea njia. Bwana anakwenda kukufanyia wepesi. Bwana anakwenda kutuliza moyo wako ulioumia. Bwana anakwenda kukufariji. Bwana anakwenda kukuwezesha kuvuka ng'ambo ya pili na kulifikia tumaini lako. Liko tumaini. Liko tumaini. Liko tumaini kwa Bwana. Liko tumaini kwa Bwana. Haijalishi una huzuni kiasi gani. Yesu alipokwenda nyumbani kwa kina Mariamu, akakuta kikao cha maombolezo kwa sababu Lazaro amekufa. Siku ya nne tumaini limepotea.
Lakini alimwambia Martha, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kwa kuchanganyikiwa kwake akasema, ninajua utamfufua siku ile ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo, niko hapa kwa ajili ya hayo. Na mimi nataka nikwambie, Bwana aliye ufufuo yuko hapa kwa ajili yako. Nyamaza kimya, yale yaliyokufa atayafufua. Yale yanayokukatisha tamaa, Bwana anajua jinsi ya kunyamazisha spidi ya Farao katika maisha yako. Saa ya Mungu ya kutengeneza wokovu mkuu kwa ajili yako imewadia. Anachokitaka ni umwamini tu. Anachokitaka ni uweke tumaini kwake. Anachokitaka ni wewe unyamaze kimya, maana yamkini kwa namna moja ama nyingine umechelewesha muujiza. Iko saa ya Mungu. Na hatumwambii wala kumfundisha njia ya kushughulika na jambo letu, wala pito letu, wala jaribu letu. Yeye ni Mungu anayejishughulisha sana kwa mambo yetu, na anajua mawazo anayotuwazia ni ya mema wala sio ya mabaya. Na ukijua hilo utajipa moyo mkuu wakati wa mapito yako na mapigano yako. Utamwamini Mungu zaidi. Kaa kimya ili ukauone wokovu wa Bwana.